Zangu wapendwa, tuko katika nukta ya mwisho au sehemu ya mwisho katika darasa yetu hii ya mwezi huu, ambao twatafuta jibu la suala liulizalo vipi tutatengeneza mazingira ya uongozi ili tupate viongozi. Nimependa kulieta suala hili kwa sababu ya kukwepa mijadala ya nadharia. Sawa iwe tutanena kiongozi huzaliwa, sawa iwe tutanena kiongozi hutengenezwa na kuundwa, yo mawili, aliyezaliwa na aliyetengenezwa, akitopata mazingira ya kuongoza hawezi kuongoza. Sasa sisi la kufanya, wakiwa mwa kuzaliwa wako, wakiwa mwa kuundwa wako, sisi la kufanya ni kutengeneza mazingira ambayo yatatupeleka kwenye uongozi wa kisawa na yatafanya kudhihiri viongozi wa sawa. Na moja nilizungumza jana katika zitu ambazo twataka tuzishughulikie ni ile aloiita mihwarul istiqtab fi lmujtama au fi thaqafati lmujtama. Ni kipi kinachowavuta watu katika utamaduni wa jamii? Kitu gani ambacho ndio chapendeza, chavutia, chashindaniwa, chapimiwa watu ni nini? Ndio nikanena kuna jamii waketizie kushindana mishono, yaani kitu kinachotumika katika jamii ile ni umevaa nini. Kuna jamii shindano kupika, kuna jamii shindano kuteza harusi, kuna jamii ushindani wa kazi na kuna. Sasa tukasema Uislamu kwa mwongozo wake wataka kitu cha kwanza katika jamii iwe mihwarul istiqtabi huwa alilm, elimu. Na nilieleza jana, na tutakapo kufaulu kutengeza jamii inayohukumiwa na elimu, na mimi napenda sana kubaini, muyashike uzuri maneno yangu. Elimu haimaanishi, nilinena jana, kusoma tu sana, yani iteremshwe elimu katika maisha yetu, na ndiyo iwe inahukumu menendo yetu. Ikiwa mukadima ya kwanza ni kusomesha watu, ni kuboresha zituo za elimu, ni kumregesha msomi katika nafasi yake katika hii jamii ya kuheshimika, ni kumregesha mwalimu katika nafasi yake ya kuheshimika katika hii jamii na ya kutambulika. Ndio nikawasomea zile hadithi nilizowasomea, na ndio mmoja katika wanazuoni anena, al-ilmu yasna'u al-qiyadati sahiha, elimu ndiyo inayoweza kutengeneza uongozi bora, elimu ya kihakika. Lakini pia kuna dori la mujtama. Wako watu wamesoma leo dini na dunia, na mimi sana nitazungumza kwenye dini kwa sababu ndio wametupwa kabisa. Hii kwenye dunia angalau kuna nafasi za kazi serikalini, ata apply mwalimu secondary, ata apply sijui ukadhi. Leo akiwa pia ana hiyo digirii ya sekula aweza kupata kazi paka kwenye county, bora ana nini, Ana bidii hata kama ya kupanga mafaili kwenye meza. Mujtama una masulia ya kuwapiga makamama wasomi na walimu kama ilivyokuwa nyuma walivyokuwa wakipigwa makamama, ili ishajiishe watu kusoma, wa ila tutapoteza hii nafasi. Suswa sisi tunaojivunia sana watu wa Amu, hali inavyokwenda, mimi nawaambia baada ya kama miaka 10 tuta import walimu wa kusomesha dini, tuta import. Zamani tulikuwa sisi tukitoa, tumepeka walimu mpaka Tanzania, mpaka Uganda, mpaka wapi, lakini nawaambia hapa, na tumeanda, ingawa sitaki nikinena haya maneno yatukuliwe kwa mizozo, wala siko kwenye kulaumu, najua sote twaja hapo. Mimi nakumbuka 1994, 1994, 1995 alipokuja hapa Samahatu Sheikh Hussein Ali Beidhuni kutoka Libnani, akaketi hapa akawa yuwasomesha, na ikawa sisi waalimu tukitoka madrasa saa 6, saa 8 hatuna masomo, tukifuatana walimu vijana na kwa watu wazima katika wale walimu, tukaenda Tundani kule nyumbani kwake kusomeshwa. Wajua watu wa kwetu kila jambo hulitukulia mizozo, na mizozo yetu hutupekea mara nyingine kupoteza thamani ambayo hatuwezi kuipata tena mara nyingine. Yule hakuwa ni mtu wa kawaida hapa, lakini hakuna mtu aloketi akaona kwamba huyu ni mtu ni shekhe ameketi hapa miaka 7 8, twaweza tukaenda tukasoma tukafaidika kwake. Ikawa stiza paka yo soma nyinyi mmekuwa kusilimishwa zile lugha za Kiamu zile, umeelewa? Kwani hapa kumekosekana walimu? Ndio mimi naambia uambia twapinga kitu kisha turudi tukifanya. Yeo tumeita wa Masri tele mwini. Pale ilipokuwa ni mambo ya ushia ilikuwa ni bina kubwa kueta shekhe kutoka Lebanon. Na waambia tena sipingi. Na mtu akipata nafasi ya kwenda kusoma kwao wale walioko elimu ambazo hazipatikani huku, ende akasome. Mimi nawaambia ende akasome, kwa sababu wale wana zitu zingine huku hakuna. Ende akasome, hakuna elimu ya kutagua. Lakini utakuta ile ile tabia zetu zile, kila kitu dhihaka dhihaka, kila kitu mizozo mizozo. Hii ndio thakafa mutakhalifa. Sasa na uongozi mizozo mizozo, tatukuliwa mtu mandazimu mandazimu yao, ukishtuka he he, mevishwa makoti, mepigwa picha, husimamishwa konsela. Yani kila mambo kishereshere yao. Sijui mayaona nyinyi mambo haya jamani, nyinyi mwayatukulia mambo very easy, mpaka mtu akitubia humfanyia stizai sisi, mpaka mtu akitubia. Yaweza kuwa kuna kijana hapa ni muhuni, huvuta bangi, hufanya kila jambo, mara Mwenyezi Mungu amempiga kofi la tanabuhi, ameamua mwenyewe, amewata kila kitu, basi atatamani kutembea barabarani. Badala akipambana na watu atahisi kwamba yeye watu wametambua ile mabadiliko aliyoyafanya kwenye nafsi yake, watu wampe hongera na tuko pamoja na wewe na twakusupport. Utasikia hey, shekhe salamu pigwa na ulitima ama sivyo tulivyo hivi. Utasikia oh, kunani yo waya wengine tukamwambia angalie yo tusikitini, baada ya siku tatu tutanzengea, ni haya pata tu hayashika. Yani ni lugha za kuvundana moyo tu basi peke yake. Hii ndio ninakusudia mimi, thakafa hii Ndio inaojenga mazingira ya uzembe, ndio inaojenga mazingira ya wale wenye mambo yao na waloko na serious waangalie shughuli zao wafanye, kwa sababu hakuna mtu atakubali kutezewa umri wake kwenye mzunguko huu. Mimi nawaambia, na that why wasomi wengi wakimbia. Hakuna mtu atakuwa tayari kuketi kwenye mzunguko huu wa shere tu, wa shere tu, we kila asubuhi yale yale, hakuna mabadiliko, hakuna. Tutaatiwa sisi kwa sisi, tuteze lele mama na ukuti. Lakini moja katika elimu nimewambia jamii teze dori na tutengeneze huitwaje culture ya kuwapiga makamama wasomi na kuwajali na kuwatumia kwa mambo ya kihakika, sio kwa maslaha ya kibinafsi, na kudhibiti tajruba. Tajruba katika dunia kuna kanuni ya hukumu dunia, na juzi niliishiria hii kanuni mimi kwenye mambo ya elimu. Katika kanuni zinahukumu dunia hakuna mteza pweke wala aloandaeo. Chochote unachokianda, chochote unachokifanya, kuna walotangulia walofanya kama wewe ama mfano wako wewe. Hizi huitwa tajruba za walokutangulia, sawa walokutangulia kigeneration, yani wamekufa, ama walokutangulia kiumri. Na atakayekuja kutaka kuanda lake peke yake na awe yeye hataki kuambiwa kuna mtu aloanda, hafiki mahali. Na ndio utakuta katika sehemu kubwa ya Qur'ani Mwenyezi Mungu amkariria mitumi walopita, akimwambia muongozo wao, endelea pale walipokoma. Ulaika alladhina hada Allah fabihudahum. Ile inamaanisha nini? Mpaka Qur'ani Mwenyezi Mungu asema sio ilokuya mwanzo. Qur'ani imekuja kuendeleza yaliyokuwekwa kwenye Taurati na Injili na kuyaboresha na kuongeza yaliyopungua. Sijui mmenielewa vizuri sana jamanini. Sasa hapa inamaanisha nini? Inamaanisha maendeleo ya jamii ni mrundiko wa juhudi za generation baada ya generation. Ukiukata mrundiko ule tutapotea. Nitawapa mfano. Kuna mwanachuoni mmoja anajaribu kumkumbuka nani, nafikiri ni As-Sayyid Mujtaba Lari kama sikukosea, asema lau faradhna wa fardhul muhali laysa, lau tutajaribu kufikiria, najua si jambo lawezekana, lakini hebu tujaribu, hii elimu ilipofika leo duniani ipotezwe yote, ya dini na ya sayansi, zitabu zote za tafsiri zipotezwe, zitabu zote za fiqhi zipotezwe, zitabu zote za usuli zipotezwe, na walohifadhi wasahaulishwe. Pengine utaniambia imepotea Bukhari, lakini kuna mtu amefanya nini? Ameihifadhi. Asahau, asahau. Sayansi hivyo hivyo, zitabu zote zipotezwe, mpaka turudi za Ugiriki zipotezwe, kisha muambiwe haya ndani ulimwengu mtaanda wapi? Itatubidi asema turipiti kila lilofanywa kwa muda ulofanywa kwa kipindi cha miaka 6,000 7,000 kilichopita. Yani twataka tena miaka 6,000 mbele kufika hapa tulipofika. Turudi kwenye jiwe. Tulijaribu jiwe paka lijaribu paka liwe kisu, tutoke tuingie kwenye zama za chuma, tutoke. Yawezekana? Kitu kinachotufanya sisi leo tuweko mbele si sisi. Niwape mfano wa kimaterial leo. Amekuya babu wa 10 amejenga kibaraza.
Amekufa. Amekuya babu wa tisia, amejenga kibaraza yula nini ya kile kibaraza, amekufa. Amekuya babu wa nane, amejenga kibaraza cha tatu yula kibaraza cha pili, amekufa. Zimekuwa ngazi ngapi hizo? Tatu. Wahakadha mpaka tumekuya sisi generation ya 10, tukia zibaraza zimezee kusikilia tisia. Sisi tutajenga zibaraza 10 ama tutajenga kibaraza kimoja? Kutimiza 10 tutajenga kimoja. Tunapojenga kimoya tusijione ni werevu sana, kwa sababu kile kimoya automatic kishatufikisha mwezini, tukawafanya walojenga tisia wote wapumbavu. Hapa ndipo ninapokusudia mimi. Watu hujisahau. Waweza kuwa wewe hapo ulipo hurewarewa ukaondoshewa zibaraza tisia, utaporomoka, huyu utatubukia kwenye shimo gani? Usimeme kwenye tajruba za watu walokupita. Ndio yale niwaambiao, wazee wetu wamefanya, wamejenga misikiti, wametuatia, wamejenga zituo, sisi tumeziendeleza pale walipoanza wao. Leo hii mzee wetu Mwenyezi Mungu amrahamu, amlipe mema, ameanda. Wale wenye umri wa miaka 60 watakumbuka ule msikiti wa kwanza ulivyojengwa hapa, bloki limeekelea huku, bloki limeekelea huku, sio hujengwa nusu nusu, mara ule imeta kifuko cha simiti yeo, baada ya miezi 6 upatikana kifuko cha simiti kingine, hauna level ukuta, sampuli sampuli, kukinyesha kuketiki msikitini. Ulikuwa ni banda hapa, lakini banda lile ndio limezaa haya tulionao leo sisi hapa, ambao pengine wewe umekuja kuyaona tu, Ustadhi Darusi, si Ustadhi Darusi. Haya ni mavuno ya juhudi za watu wengi, wamechangia wengi. Leo wewe unapoketi tu, mfano mimi huambia angaliani haya matirisi kwenye madirisha, ukiangalia usikia raha. Almarhum Sheikh Ali Sabu Alhafidh, haya matirisi haya muyaona ni mkono wake, na hizi ni katika fani zilikuwa kwa hamu zapotea. Asi masala ya kuwetwa haya, kuwetwa kutoka Mombasa wala Nairobi wala wapi, ni mkono tu, wala hakuwa na kompyuta ya kudesign. Tumefahamiana. Na ukiliangalia la kwanza na la pili chapa kimoya, ha? La pili na la tatu chapa kimoya. Hiyo ni sanaa hiyo, made in Lamu hiyo. Hakuna mkono wa nje. Naam, pengine hizo hati za yu kulikuya Muirani kaziandika hizo za yu, lakini haya matirisi ya kuchonga haya ni almarhum alhafidh Sheikh Ali Sabu rahmatullahi ta'ala alayhi, na wengi kama marhum Ali Hadi ndo alofanya wiring hapa na kila kitu, mzee Ali Hadi mwamuiwe, walochangia kila upande, walosomesha. Sasa moja jamii katika kuhifadhi elimu ni kujua kulinda tajruba, mpandamano wa tajruba za jamii yake. Mimi na rafiki yangu mmoja apenda sana yeye kufuatilia mambo haya ya turathi, katika kila siku hunishtakia, hukereka, ni ile misikiti ya kae tunavyoipoteza. Kila siku hunishtakia mambo haya kwamba tufanyeni repair, si tatizo, lakini tujaribuni kiasi kikubwa wakati tukifanya repair ile architect ya zamani inaobakisha tajruba zetu katika historia isipotezwe. Hata hii pia hii imezojengwa miaka 100 yo miaka 30 ma sofa sasa yao ina miaka 50, imejengwa 71. Lakini hapa kuna misikiti na miaka 700, kuna misikiti na miaka 800, kuna misikiti na miaka 600. Kwa hivyo kuna baadhi ya zitu ni karata kwa kwetu na kwa zizazi zitakazokuja.
Watakuja watasema kwamba huku ni kwetu, tulikuweko huku kwa miaka 1000. Dalili ni nini? Moja ni waje wataalamu wathibitishe, watapima tu hunu ukuta una nyaka kama mingapi. Lakini sasa sisi hubomoa tukitia bloki la sasa la kutoka kule Kisumu ndogo likipimwa litakuja kuonekana afadhali lile kanisa la pwani la zamani zaidi kuliko msikiti wenu. Sijui mmenielewa vizuri sana. Hifdhu tajarub na kujenga, kwa sababu watu hukua kwa kupandamanisha tajruba zao. Sitaki niwacheleweshe sana hapa. Hivyo haya yote yaingia katika elimu, research. Mimi waudhu billahi maratan ukhra min qawli ana, katika ndoto zangu moja, alhamdulillah, katika mambo mingi nilitarajia kuyafanya kwa umma yangu, kwa umma wangu, Mwenyezi Mungu alinipa taufiki, yamefanyika. Kuna mambo mawili ndio sikufaulu kuyafanya na sijui kama nitapata fursa kuyafanya. Moja nilikuwa ni kuanzisha research center. Nilikuwa katika hamu, hata nishazungumza na baadhi ya wasomi na marafiki zangu wengi, na waomba na nikawa nawaambia, Mungu siku akinipa uwezo wa pesa, nataka nianzishe mahala pa utafiti, research center, lakini patahusika peke yake na adirasati sawahilia walislamia bas. Na nilikuwa lengo langu moja ni kuleta wale wasomi wetu pale, kuwe kuna makongamano mwada baada ya mara, na la pili ni kufungua channel na vijana walioko zuo zikuu katika kuwashajiisha kuandika papers fulani za kuhusu mambo ya huko, kwa sababu zile tukiwazowezesha vijana kuwalelea kuziandika na ndio twakusanya hazina mzuri mwanzo ya research, na twaleta ile haraka ya kielimu na kila mambo ambacho hii ni challenge inaitoa mimi kwa wale wenye uwezo wa kiakili na wa kimada. Ni jambo ambalo mimi silioni lina mambo makubwa na halitaki kuanza kwa ukubwa sana. Halitaki kuanza kwa ukubwa sana, laweza likaanza kwa udogo likakuwa na likawa kubwa, lakini ni muhimu sana katika mui umezokubaliwa na UNESCO ulimwenguni. Jamanini, mui ulizokubaliwa na nani? Na UNESCO ulimwenguni. Uwe sisi hatutokuwa hata na ki research center kimoya cha kusoma hunu mui. Naam, utaniambia ziko kule Mama Arafa American Corner ipo museum. Twataka chetu ambacho kitatupa uhuru kukifanya kwa namna tutakao sisi, si kwa namna watakao wazungu na serikali. Hapa muhimu sana, hapa muhimu sana, na ni mambo yataka yatiwe akilini. Lakini tatizo liko hapa sasa. Ndio Sheikh Hassan Safar afupisha, asema mazingira ambayo hayawezi kutoa viongozi wala kutoa watu wenye kuongoza ni mazingira ambayo yametawaliwa na thakafa mutakhalifa na utamaduni ulioko nyuma. Utamaduni ulioko nyuma nini? Ni ule ambao haukuwa na elimu inaoongoza, hauna maadili ya kihakika, hauna values za kisawasawa. Sasa ili kurakibisha, ndio kitabu chake akakiita At-Taghyiru Thaqafi Awalan. Ili kubadilisha kila kitu katika ule mui, ni lazima kwanza, hatua ya kwanza ibadilishwe ile thakafa. Ile thakafa ya upuzi upuzi, ya shereshere, ya mizozo, ya uwinga, yani ile mnaoiita kwa maina yoyote tunaoiita hapa mwini, ile yatakaiondosha. Imetutukua sana na ndio yatupeka katika maisha yetu. Kuiondosha Asema Sheikh Hassan Safar, si rahisi hivyo. Manake ukitoka hapa mtu anaweza kunilia, sasa tutaanza vipi sasa? Taratibu shekhe, hizi ni safari za takanyaka 50 nyingine za takanyaka 50. Msikilizeni Sheikh Safar asemaje: at-tariqul wahidu litakhallusi min hadha alwaqi'i almutakhallif huwa rafdhu hadhihi athaqafati almutakhallifa. Ndia pekee ya kutoka kwenye matatizo haya tulionayo ni kukataa katakata huu utamaduni wa kipumbavu unaotupeleka sisi. Twende wapi? Walbahthu an islamina alhaqiqi, tutafute Uislamu wa kihakika. Narudia, wa kihakika, si wa kuvaa kanzu na kofia, si wa mavazi, si wa tasbihi, si wa ndevu, si wa kandu fupi, si wa zibandiko. Kwanza twendeni kwenye ruhu ya Uislamu unaotawali kuendesha maisha yetu, wa islamina alhaqiqi wa thaqafatina alasila, na utamaduni wetu wa kihakika ule, sio huu utamaduni wa mpandamanisho. Lakini asema lakinahu laysa tariqan sahlan muabadan bilwurudi wazuhur bal huwa tariqun shaqun muzdahimun bilaraqil walaqabat mazruun bilashwaki walalgham. Si ndia rahisi ambayo imetandikwa maua, bali ni ndia mzito yenye msongamano wa pingamizi na zizingiti, na imezoyaa miwa na mabomu ya kulipuka ndiani. Si ndia rahisi, na wengi wamejaribu, wengine hawakufaulu, wengine wameinua mikono ndiani, wengine wamemalizwa wao. Huwezi kuwatwa tu, nitakuja kukwambia utamalizwa wewe pia. Wengine pia. Hapa kuna haja ya yoyote atakayekuanda mwamko awasome na hawa wengine waloanda walifika wapi, ni kipi kilichowafikisha. Asema Sheikh Hassan Safari, tatizo liko kwenye mambo matatu, challenge kubwa ya kuleta mabadiliko katika jamii ya kithakafa ili tutengeneze mazingira ya uongozi. Kwanza asema mwanadamu siku zote ni mzito kuwata alozoea. Mazoea yana tabu, mwenye kuimba alinena, mazoea yana tabu. Watu sha nini? Wesikia tu, sisi tuko siku zote amu umekuya yeye na mambo mapia, si wenyewe hulala mpaka saa 4, saa 4 henda zetu mkunguni, saa 8 henda zetu kulala, saa 10 utezwa bao la kera, kwa kutuetea mambo mapia. Hizo katika zile lugha hizo. Sisi siku zote tuko bwana, huingia madrasa saa 2, saa 1 usomesha, hakuna dhiki, hakuna tukera. Wewe umekuya utukuze na mabuku, atakuyua mingi saa ngapi, atakutoka saa ngapi? Mambo gani haya? Sisi utazisikia zile lugha. Asema Sheikh Hassan Safar, suubatu takhallusil insani min aladat, mwanadamu yoyote ana uzito sana kuwata aloyazoea, ako tayari, na hususa ikiwa yale aliyoyazoea aliyarithi kwa walotangulia. Hapo sasa ndio huwa kizaazaa zaidi. Kuna makati utaambiwa umetapia bwana, kwani ameandaa hiyo. Sisi tulikuwa na mudiri kabla yake fulani, tulikuwa na mkubwa, hakueta mambo haya. Ndio utakuta asema Sheikh Hassan, mitumi wengi walikabiliwa na changamoto hii wakitaka kuleta mabadiliko, wakiambiwa wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun. Hapa kwa hivyo yataka uelewe Kumwamsa mtu na mazoea yake ni kama kumwamsa kijana na bubu la mamake, na hususan mazoea yale yakiwa yana raha ndani, yani ya kuketiwa, ya kupigwa story, ya kufanywa shere tu, hayana thamani. Mathala leo utasikia kila mtu ataka elimu. Mwaiweza elimu? Elimu hai kwa kuvaziemba shekhe. Sisi kubwa tukuta mtu, mimi amua takuwa ustadhi sasa. Ehe, bismillah shekhe, takuwa ustadhi, wapiga kiemba na mswaki mdomoni. Shekhe bado taratibu, wala yataka kupiga hondo miaka usome haya mambo bana. Watu wamepoteza umri wao hapa na hawakupata hiko hata 2% hawakuipata kwenye elimu. Na mtu pengine ameng'ang'ana miaka 20 usoma Uislamu. Ndio ule baba alimuuliza mwana akamwambia, mwanangu wewe wasoma wataka kuwa kama nani? Akamwambia, baba nataka kuwa kama wewe. Akamwambia, afana alaik. Akamwambia nini baba? Akamwambia ushafeli. Akamwambia nini? Akamwambia mimi nilikuwa nataka kuwa kama Ali bin Abi Talib na mmefika hapa unionapo. Wewe umeniweka target yako mimi. Utafika wapi wewe? Huoni alama zozote za seriousness za kusoma. Poleni, nataka kuambia mimi ni mmoja na maneno ya maneno nawapa. Kama kuna watu wataka kuhakikisha maneno yangu, wafanye research, watembee kwenye dini na kwenye sekula, wanaambie kama kuna wasomi hapa zaidi ya kungoja mtu huyo kutoa muhadhara peke yake ndo asome. Dalili, library hula mavumbi. Si hapa, si riadha, si tembeani library zote, nendani la Mufoti, nendani kila mahala, angaliani ndani ya malibrary kuna nani. Na lau mtu atakubali kutupa kitabahu linaqra'ahu kabla an yuqala lahu iqra kitabaka, kila mtu atupe simu atuione ana Google zaidi kwenye mambo gani ya kielimu ama ya kipuzi. Hatuko kwenye kusoma sisi, hatuko kwenye risala. Na maswali mingi tunayoulizwa ni maswali ya watu wasosoma. Mimi huambia mara nyingi, mwanafunzi wewe umesoma mpaka umemaliza thanawia au mpaka umemaliza diploma, waniuliza mimi kwenye WhatsApp shurutul udhui. Sikwambii umezihifadhi, hata mimi kuna wakati uzisahau. Hujui kufungua kitabu, hujui kufungua kitabu. Muya katika tabia ya mtu asiokuwa msomi apenda kuuliza kila kitu, hata kujisumbua. Au mtu kwambia ustadhi, maana ya hii aya nini? Afana alaika sheikh. Sisi tulipokuwa tukisoma Libnan kuuliza swala hili utolewa klasini. Wewe una kamusi kwenye maktaba yako, wewe una utukuzie simu ina Google kwenye mkono wako, unauliza mimi maana ya aya? Na wewe mwenyewe umesoma mpaka thanawia. Sijui tupo vizuri sana. Tunataka mambo rahisi rahisi ya kuwetewa kwenye matasa. Nani aweza kuinama kupoteza masaa matatu manne kila siku wewe uko zitabuni? Nani asomao data za unumui, apitao mahospitali kwa kadhi na nini, ukaketi ukapoteza wakati? Data rahisi utaipata wapi? Mkunguni. Data rahisi upatikana wapi hapa? Mkunguni. Ndio utasikia wana kura 30,000. Wewe kutoka nayo mwanasiasa waenda kuifanyia kampeni kalama watu 1000. Tezwa shero ukaliwa senti zako mpaka ukamaliza. Sijui kuna talaka sijui kadhaa. Nani alikwambia maneno haitaki kusoma, kufuatilia? Jamani, ni poleni, mimi huniuma hizi zitu kwa sababu ni zitu nimezinena mpaka zimenifika hapa. Huna vipi tutatengeneza jamii? Pili, asema Sheikh Hassan Safar katika maadui wa pili Wa kuleta mabadiliko ya kitamaduni kwanza ni mwanadamu. Kila mmoja huwa adui yako kwa sababu waona wataka kumbadilishia mazoea. Pili asema athaqafatul mutakhallifa tansajimu ma'a raha. Sikilizani vizuri sana, tansajimu ma'a raha wathaqafatul hayya la tansajimu ma'a raha. Thakafa ya kuzembea huenda sambamba na starehe. Wakati utakuwa mingi mabarazani, wakati tele wa kuketi kupiga stori tele, lakini kwa wakati wa nusu saa kusoma hakuna katika jamii hiyo, wakati hakuna. Taona wewe uko msikitini hapa, umealika watu yambo poleni magharibi, nusu saa tu umeongeza dakika mbili na moja ukuangalia saa, wakitoka wote wasimame pale mabarazani, zungumzwa Manchester na Arsenal, poleni yani. Wakati wa raha mwingi tele mabarazani, manini, kuropokwa, kubobokwa, lakini dakika 20 30 hakuna. Na ukitaka kuleta mabadiliko ni lazima kila mtu aamue kuanza haraka. Niliwaambia hakuna kiongozi Superman, watu wote wawe very active. Nendani kwenye mii iloamka, msione tu huku kwenye TV huoneshwa majumba. Nenda waulizeni watu, nenda kaishi Japani mwezi mmoja uangalie watu duniani uishi vipi. Japani kwa miaka 50 imetoka kwenye ivu imekwenda kwenye kilele cha ulimwengu, lakini watu upo walivu kwa kotoda. Si mnaelewa jamani? Watu upo walivu kwa nini? Kwa koti oda, yani kwa kulazimishwa na koti lazima waende livu. Hapa hutolewa za urongo kwa barua za madaktari za urongo. Mtu afanya kazi masaa 16 kwa siku non stop, si wiki, si mwezi, si mwaka, si miaka 10, non stop. Ndio ukaona leo wewe wamefika pale walipofika, hawakufika kwa bismillah wala kwa Allahumma salli. Tuelewane vizuri sana, wamefika kwa bidii. Mwenyezi Mungu ametuambia msinione mimi napinga bismillah, msinifahamu makosa, wala mtu asije kuzitumia hizi lugha kukrosi maneno. Mwenyezi Mungu amenena walladhina jahadu fina lanahdiyan. Bismillah itafanya kazi, Allahumma salli itafanya kazi ukiweka guu lako. Nendani mkaangalieni watu jamani. Mtu atoka saa 10 ya alfajiri akata masafa ya kilomita 10, 15, 20, hana nauli ya kupanda matatu, endao kwenye kazi atapata 200 kwa siku. Na ili afike kazini, kwa vile hawezi kupanda gari, akiwa atalipa na gari hizo 200 hazitotosha, hubidi atoke nyumbani saa 10 alfajiri, na akirudi akifika nyumbani saa 3 ya usiku, hulala saa 10 alfajiri. Siku ya pili ataka nini? Ataka kutoka tena. Na hiyo 200 aweza kufika ni kwenda kushika foleni. Akifika kwenye gate washatukuliwa namba inayotakikana, yeye akaambiwa leo rudi, hakuna kazi mpaka kesho. Methane. Nimewahi kutoa story hiyo kama miaka 10 zilizopita. Kumekuwa kijana hapa wetu wa kike kuomba kazi, kuzungumza na headmaster, akaniambia tumwandike huyu kijana wetu fresh atoka college. Tukamwandika saa 4 asubuhi. Mimi kimaliza saa 6 nimekwenda zangu. Mara saa 8 napigiwa simu naambiwa ule amejibu kazi. Ah, salama. Kuna mtu amemtisha. Mimi kama maoni yangu ameweza kufuatwa, wewe ushakuwa kafiri, wewe ushakuwa kadhaa, na yua ile mizozo ya kiamu utakuwa umeambia mkora kule. Kamuuliza sababu ni nini? Akaniambia maneno uketi tundani mbali sana na sofa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukiwaona watu wamenyamaa, wale wamechoka. Ala kulli hal, keti tundani ayasubuhi yasomeshe, arudi mtani ende akale, kisha tena saa 8, hawezi kufanya kazi hizo, afadhali keti nyumbani.
Kisha wewe utakuwa mwanangu ufi wetu amehusudiwa, amepiga utoa maustadhi kisomea suratu Yasini na Nabahani tu, hakubadiliki kitu. Hii ndio hali ilivyo. Raha ile nahwa, raha, tupe raha. Utasikia jamaa wametoka tu, mazungumzo ni raha tu. Kuna twari gani au alaligonge kuna twari gani leo, unenwa hii huko, kuna mizozo gani? Thakafa mutakhalifa yaenda sambamba na raha. Thakafa haya haikubali raha, yataka watu very active waamue. Na mwanadamu siku zote akitauzwa baina ya raha na shida, utaua nini? Niambiani, utaua raha. Na ikiwa wewe wataka kuwaamsha, wamekuona huwatia kwenye shida, watakuwa wewe nani wao? Ni adui wao. Kwa hivyo hao ni katika maadui, wangoje kukumaliza. Taban hawatakuja hivyo kukumaliza, utakreatiwa kila zitu. Sasa tatu, asema Sheikh Hassan Safar, sasa kuna na mainvestor wa ile mazingira ya kiuzembe. Kuna watu wamekuja wakainvest kupitia ule uzembe ulioko na kupitia ile raha, wao wametengeneza biashara zao na soko zao pale. Ili soko zao ziendelee na biashara zao ziendelee, ni mazingira yale yabakie. Ukiyagusa wao ni adui yako. Sijui umenielewa vizuri sana. Mfano leo kuna watu wametengeneza, tuje kwenye siasa, wametengeneza mazingira ya kununua watu kwa senti, japokuwa tutukana waliotengeza mbao wao wanasiasa, si sisi. Hawa wanasiasa siku ya kusimama hutuilia sisi maustadhi, maustadhi tupatikene oe. Haya. Tadhi bwana, nyinyi mtaka muambie watu bwana wasizanye kura, inshallah tawaambia, lakini hayao kuwanunua nani? Si nyinyi wanasiasa ama nzizi maustadhi? Ni nyinyi. Alowatia bei nani? Ni nyinyi. Kisha nyinyi hurudi mkiwalani kwamba wamekuwa mpaka wazanye. Sasa wao ndo walitengeza haya mazingira, kwa sababu walipotengeneza mazingira haya walijua ndio biashara yao zitafanya kazi. Sasa wewe ukiziondosha biashara hizi watu watakukubalia? Niwape mfano, kuna wale mabroka, hata ule gavana mwenyewe. Kuna wale wanaotuuza kwa wanasiasa, wale wasitwa wale. Pale enda akamwambia aswa, bwana angalia, mimi mtaani kwangu wewe ni hatia mimi, wewe nipa 200,000 tu. Kazi si kwako. Kwa mimi kama mimi nilikuwa simama shortcut hiyo ya nini, nende nikapigane kifua, niangalie mai hutoka barabara nizitengeneze, na mimi naweza kupa wewe 200,000 utaniletea kura zote. Sasa na yule ni duka lake lile pale, zile 200,000 kuna percentage yake na kuna mambo yake. So yeye ukija ukimuondoshea lugha ya mtu kununua kura na awe kiongozi atawasiliana na wapiga kura moja kwa moja, huyu broker huyu atia umnadani kura, huyu umempangia kula nini wewe? Kwa lugha rahisi tu hiyo. Leo mathalan vijana zetu waumia kwa nyunga na bangi, lakini kupitia mazingira haya watu watengeneza pesa. Kuna maduka ya watu. Leo vijana zetu waumia kwa miraa na mongokaa, sote twaona athari zake, lakini kupitia uzembe huu kuna watu wametengeneza maduka. Wahakadha, pigani mfano wa kila kitu. Sasa Sheikh Hassan Safar anena nguvu ya tatu. Kwanza, mwanadamu mwenyewe hakubali kupokonywa mazoea nzita. Pili, akibaki kwenye thakafa mutakhalifa kwake ni raha, mabadiliko yatampa masulia na mbio na nini, hataki. Tatu, asema marakizul qiwa tahmi thaqafata takhalluf, senta za nguvu hulinda huu utamaduni mbaya usiguswe. Na kabla sijaenda hapa, juzi niketizie mahala, sitaki kutaja wapi, mara kumepita kikosi cha polisi Kama watano, sita, saba wave nguo za raia, watukuzie na fimbo mikononi. Mimi nkanena kuna ani eo katika kwa na baadhi ya watu kauliza kuna ani eo, una msako? Akanambia hao hutilia raundi senti zao za mahonda. Kamwambia siku hizi siko sana kwenye harakati mimi, mara nyingi wasijui yanayoendelea, lakini kamwambia nakumbuka wakati wa kupambana na drugs, kila tukipanda kule yu polisi kwenda kutaka kusaidia, kwa sababu wao tuambia nyinyi raia mnataka msaidie, mtusaidie sisi security kupambana na haya maradhi. Sisi huenda kusaidia, kila tukenda huambiwa iteni listi. Kumbe ile listi wao wataka kujua kama kuna maduka mapya ya kwenda kuchukua senti. Sijui mmenielewa vizuri sana. Sasa wao pia hawataki hizi drugs ziondoke, kwa sababu watu walikipata mpaka shilingi 5,000 kwa siku. Apita haswa mahala fulani na fulani, ana share yake apewa, na hoyo ndo ameetwa kulinda nini? Kulinda mui. Sasa hoyo siku akikuona wewe hupambana na yale mambo kuyaondosha, wewe huwa humuondoshea nini? Wewe wamuondoshea duka lake, atauza wapi tena? Na ndio utaona yule Mungu wa Mukhtari alipokuja huko, ilikuwa story ndefu semina nini, alipokuja ule aliponena mahonda stembe tena, alihitaji dakika 5 mathalan, yani alihitaji dakika 5 yule alokufa. Hawa wengine watukuzie. Jana napita polisi, mimi unena wataka wanisikie. Jana napita polisi, kumepigwa foleni kama mahonda saba pale, ngoja watu kwenda kutoa senti. Hawataki kuondosha, hao wameziweka nziduka zile. Sasa marakizul qiwa, Sheikh Hassan asema senta za nguvu ulimwenguni hazikubali uondoshe hunu utamaduni, kwa sababu wawaondoshea maduka yao, biashara zao, safari zao. Ni zipi senta? Ndio ile aiita yeye athaluthu la muqaddas, triangle ambayo si takatifu. Na asema hawaagani, hujikuta wote mwamoya kwa sababu interest imewakusanya ni moya. Anaita athaluthu alla muqaddas. Ni nani Sheikh Hassan? Hebu tuelezee. Atuambia as-sulutatu taghutiya wuadhu salatin al-athriyau al-mutrafun. Hawa watu watatu, watawala wa kitaghuti, wanazuoni watumishi wa nani? Wa utawala, mashekhe wa nani? Wa watawala. Na watatu nani? Sikwambii matajiri, si kila tajiri ni mtu muovu. Ngoja nimalize kufasiri. Almutrafun, wamezokolewa na ufisadi wa corruption za senti, au itwa mutrafun katika lugha ya Kiarabu. Na ukiangalia angalia ni mtezo wa corona ulivyotezwa ulimwenguni, mtezwa na watu wangapi? Hawa watu watatu. Sasa nyinyi yankueni kila aina mtakalo kwa lobby sijui nini. Ni watawala wa nchi kubwa kubwa, sultat taghutia, ma businessman kama kina Bill Gates, yani huyu Bill Gates sijui na nani, wamezo invest kwa sababu wataka kutengeneza mamilioni ya pesa, na baadhi ya madaktari walokodishwa kupiga debe la wanasiasa na hawa matajiri. Mashekhe wa watawala, si mashekhe wa dini tu, sharti tuelewane ha? Ni kila msomi ambao ameikodisha elimu yake kwa mtawala kumtumikia nani? Tawala. Sasa uwe ni shekhe, uwe ni wakili, uwe ni daktari, uwe utaka ukuwa, wewe waingia katika uadhu as-salatin. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowaeleza kwenye Qur'ani. Hawa wakija ndio yale nilozungumza Juma, hawakukubali. Na ndio utakuta wale muslihina hupambana mapambano matatu: mapambano ya ndani na ya nje, kukataliwa, kugomewa, kwa sababu huku ndani watu hawataki mabadiliko. Engezea sasa mabadiliko mara nyingine yakija huja kama mwiko.
Mwiko mauiwa kazi yake sio? Mwiko ukiutia kwenye sufuria kazi yake ufanya nini? Cha yu henda tini na cha tini kenda yu. Kuna watu uziona hesabu hizo. Ili kusitokee mabadiliko, yeye abaki pale alipo, ni lazima yastopishwe mabadiliko. Sababu leo mathala mimi niwaambie ukweli, kumebadilika, tumekuja kuipa elimu mbee. Kuna watu wengi wataambiwa step down, Sheikh, wapishe watu wasomi waongoze bwana. Step down. Nani atakubali? Na ashajenga empire. Nani atakubali? Sasa hawa wote hukutangilia na ukaiona sasa wewe wapigwa kila upande. Sasa yataka mkono wa nini? Wa pamoja, na kazi ya kudumu ya muda mrefu, na ni wachache wanaotoboa, wengi ndiani hutoa mikono, na mara nyingine hushindikana. That why Nabii Allah Nuhu alishindwa, na si aibu kushindwa. Sharti ijulikane neno hilo. Maana kuna mtu, ukimwambia mtu bwana hutosha hapa, akwambia ewe mbona mwalimu, kuna mitume waliinua mikono. Nabii Allah Nuhu alimwambia ya Rabbi tosha hapa. Mimi alfa sana, kuna zaidi ya alfa. Inni da'awtu qaumi laylan wa asrartu lahum inni wa a'lantu lahum wa asrartu lahum wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum minal wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Zote zile asema na pingamizi. Mwisho ndo akanena ya Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina. Mungu asitufikishe mambo ya hapo tukawa ni wenye kuwapizana, lakini ile yaonekana kwamba la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu, yani hakuna matumaini hata kwa generation itakayokuja. Ndio maana ya Nabii Allah Nuh, hakuna matumaini hata kwa next generation, yani wala yalidu illa fajiran kafara. Kini tunachokitaka sisi ni nini? Mimi maswali mingi, tuande wapi, tufanye nini? Hapo ndipo pa kuanza. Watatubadilishe utamaduni huu tulionao, tubadilikeni mmoya mmoya, wawili wawili, watatu watatu, tuangalie tutaelekea wapi na tutaweza vipi. Na wakati tukibadilika automatic, mimi nawaambia automatic, mtaona watu wenye kuwaongoza unuuma tele, na mtaona ajabu wakati mtakapokudhihirisha kwamba kweli mtaka kuongozwa, hatutaki kutezana shere, kweli mtaka kuongozwa, mutapata viongozi tele tena ambao watukuzie ruhu zao na damu zao kwenye zitanga zao za mikono, wako tayari kutoa kila kitu chao kwa ajili ya umma wako. Tutaweza kuamini na wewe, hatuwayui, lakini wako. Ni nani aloyua katika mui wa Maka akiketi kuna mtu kama Ammar bin Yasir na Sumeya waweza kutawanya damu zao? Nani alikuwa akiwahesabu kabla ya mwamko? Nani? Nani aweza kwenda Maka akaketi akanena katika watu atakao kunifaa hapa ni Sumeya? Sumeya watu watakuteka. Mtumwa uishiwe nyumbani jikoni upika tu utua. Mwangalie Sumeya ndio mtu wa kwanza alotawanya damu yake. Nani alotarajia? Mwanamke mtumwa, hakuna moyo wao. Aliketi mbele wa kwanza akamwambia ya Rasulullah, damu yangu itatawanyika mwanzo. Sumeya, Bilal, Khabbab ibn al-Arat. Ni nani alotarajia ule nani ule alikuwa balozi wa kwanza wa Madina, huyu kijana huyu, ha? Mus'ab bin Umair. Mimi nimewaambia nimalize kiswa chake kwa darasa ya leo kwa vijana. Mus'ab bin Umair amezaliwa kwenye famili ya kitajiri sana Maka. Alikuwa ndani ya Maka, ukitaka kupiga mfano wa kuvaa kwa vijana barobaro, wapiga mfano kwa nani? Hakuna nguo itokao duniani asiivae yeye mwanzo, iwe Yaman, Iwe Sham, iwe popote, itakwenda kuagiziwa na wazee wake yetwe. Ni kitupa cha ruhu cha wazee wake. Yani ni kijana ameinukia kwenye starehe, kwa lugha zetu kwenye ulava, hataki kujua chochote. Ana miaka 19, 20 sijui. Nani aweza kuamini kijana yule atatupa nguo zile avae nguo maraka? Nani aweza kuamini? Baina lailatin wa duhaha, Mus'ab bin Umair amewakimbia wazazi wake. Wazazi wake hawataki kusilimu, amesilimu, ametolewa nyumbani, amepokonywa kila kitu. Umfuete mtumi, hungoja cha kupatikana naye ale. Siku tu, siku tu, si masala ya kuketi kusomeshwa miaka 10. Maadini ziko ndani ya moyo. Na mtume angalia, walipokuja watu wa Madina wakazungumza na yeye, wakamwambia ya Rasulullah, tunataka balozi. Balozi wa kwanza alotauliwa katika dunia ni Mus'ab bin Umair. Balozi wa kwanza ana miaka 20, 20, 21, yani kama hawa vijana. Na mabwana wa Kiansar wamekuya Maka, tumewambia huyu kijana peke yake ndo mimi aweza kuwa balozi wangu ndani ya mji wa Madina. Nani alombadilisha Mus'ab? Kwa hivyo wako, kukitokea nafasi watadhihiri na watajitokeza, lakini waone kwamba kweli kwatakikana mabadiliko, kweli watu wako tayari kufanya, sio shere na mizozo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla.